Bwana, habari yako?
Bwana safi, habari asubuhi.
Salama. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kasim.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Msimbazi.
Wakati NBC Premier League ikiwa imesimama, Simba yako hauioni. Kwanza ulikuwa unajisikiaje kama shabiki wa mpira?
Simba sio kwamba tulikuwa tuioni, ilikuwa inaendelea na mambo yake kimya kimya. Ilikuwa iko katika mikakati ya kujiandaa na michezo ya kimataifa. Na sasa tumepata mechi ya jana ile, tumeonyesha njia. Tumeshinda, tumeona ushindi ule. Japokuwa watu wenzetu wale majirani kule wanaongea ongea, utafikiri wamefungwa wao. Lakini sisi tunaangalia mambo yajayo.
Majirani kuna
Tunaangalia mambo ya tarehe 27, tuangalie tena kelele za watu.
Kwani kuna watu wanaongea ongea?
Yaani kuna watu ndugu kwenye nchi, anafungwa mtu fulani wanaumia wao. Yaani utakapo utafikiri wamefungwa wao.
Ah, bwana wewe.
Ya kelele kweli kweli, wanaumia kweli kweli.
Jana mlicheza na timu gani?
Tumecheza na Pamba, lakini da mjomba, wanaumia wengine kabisa, wale sio Pamba. Pamba wenyewe wamelizika na matokeo, lakini kuna watu wanaumia hao.
Wakati ligi ikiwa imesimama, kuna chochote ulikuwa unakimisi kurejea kwa ligi?
Of course lazima niwe na misi. Unajua ligi yetu sasa hivi inatufanya kila siku tuwe tunaifuatilia kwa karibu sana. Kwa hiyo tunapokaa tunakaa wiki moja tujaona game zetu, sisi hasa watu wa mpira tunakuwa tunapoteza mambo mengi, tunapoteza furaha. Kama hivi ligi imerudi, unaona kidogo watu jana tumechangamka, tunakaa tunaangalia mechi nini, mambo yanaendelea. Unaona, kwa hiyo inapokuwa imesimama tunakuwa tunakosa mambo mengi.
Kwa mazingira hayo unayozungumza, Azam TV wewe ina nafasi gani kwako haswa katika burudani ya soka?
Azam TV sio kwangu tu. Azam TV kwa East Africa yote sasa hivi ni kiburudisho kwa kila mtu. Bila Azam TV nafikiri tungekuwepo hapa sasa hivi. Tungekuwa tunasimuliana uongo, lakini sasa hivi tunaona vitu live, kila kitu usimuliwi.
Ah, bwana wewe. Mfano mechi ya jana uliitazama vizuri?
Vizuri mwanzo mwisho.
Ah, bwana wewe.
Azam TV wanatisha.
Hebu waambie sasa watu ambao hawana kisimbuzi cha Azam TV na sasa hivi unafahamu kabisa ya kwamba kuna ofa ile ya menu imekamilika ya kwamba unapewa bure kabisa kisimbuzi cha antena, alafu wewe tu unalipa katika miezi miwili ile kifurushi cha shilingi 28,000, kwa maana ya kwamba jumla inakuwa 56,000, kisha unapata kisimbuzi bure kabisa. Hebu waambie ya kwamba wale wasiokuwa na kisimbuzi wafanye nini?
Mimi napenda kuwaambia tu bana, watu ambao wana kisimbuzi sasa hivi ni kama bure. Yaani unalipa miezi miwili then unapewa cha antena free. Mimi naambia watu wakachukua, waache kwenda kujazana kwenye mabanda sana, wakae majumbani mwao sasa waanze kuangalia soka, burudani. Sasa hivi burudani inaendelea kila upande, kuna Italy, kuna Saudi Arabia kule, ukienda yani ligi tunaona kila mahali. Yaani wewe tushinde wewe mwenyewe.
Bwana, ushauri wa ndugu yetu hapa anasema mwache kuangalia kwenye mabanda, na kuna mtu mmoja niliwahi kumsikia akisema ya kwamba uache kuchungulia kwenye madirisha ya watu, utamwagiwa maji ya moto bwana. Bwana.